Katika maisha yetu. Umepigana hata vita vingine ambavyo sisi wenyewe hatungeweza kupigana, lakini umetupigania. Ndiposa leo tunasema wewe ni Baba, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
Ukaweze kutenda yaliyo yako. Kwa hivyo nasema asante ni kwa sababu ya kila mmoja mchana huu ambaye ameweza kuingia mahala hapa, ni kwa sababu ya kukutafuta wewe Jehova. Kila mmoja ukaweze kuandaa moyo Bwana, ya kwamba mfalme wa falme, lile ambalo umekusudia likaweze kutufikiria likapate moyo ukiwa tayari. Wacha neno hili liweze kutubariki, wacha likainue Baba Mungu mmoja kutoka hatua moja hadi ingine, kwa utukufu mwingine Baba yangu tukafikirie, maana unatuwazia mema na kupanga yaliyo mazuri. Ninakupenda, ninakuheshimu Baba yangu, maana wastahili. Asante maana wewe ni Mungu. Shuka ili kwamba ukaende pamoja nasi, maana pasipo wewe hatuwezi. Uwepo wako sababu ya kulileta neno. Kwa hivyo fungua nami katika kitabu cha Ezekieli.
Baadaye akaniletea tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. 8. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezayo yataingia baharini, na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwepo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka, na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huo. Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao, toka Engedi mpaka En-Eglaimu patakuwa na mahali pa kupatandazia nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali.
Maji yaponyaye ama yanayoponya. Bwana asifiwe. A man brought me back to the entrance to the temple, and I saw water coming out from under the threshold of the temple towards the east, for the temple faced east. And the water was coming down from under the south side of the temple, south of the altar. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukajengeka katika hali ya kusikia, na wewe uliposikia, wewe pamoja nami, siku moja ukajiambia hapana, leo hii namfanya uamuzi ya kwamba ninaokoka na namfanya Yesu Kristo kuwa Bwana wa Mwokozi na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Na maji ya Yordani yanapita katikati. He is the source of our life. He is the source of our faith. He is the source of our abundance that we want. He is the source of our strength, and He is the source of everything. Kama hatuendi kuwa karibu na Mungu na tukaweze kumkumbatia, vitu vingi tutavikosa, maana vyote twapata kwake. Bwana asifiwe. It becomes better than when you are using it alone, or if it is a good meal. Wakati huo unakula chakula peke yako, mimi huona kwamba si sawa. Bwana anaachilia ufunuo mpya. Bwana asifiwe. Si ni kwamba kukalia tu, because kuna wale ambao kazi yao wakipokea neno la Mungu inamchochea akipata mwenzake, ni lazima anene uzuri wa Mungu, ni lazima anene vile amebarikiwa Jumapili, ni lazima anene vile neno limembariki, ni lazima anene vile ushuhuda ulimbariki, anene vile ambao uimbaji ulimbariki. Yaani yeye anaeneza uzuri wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wewe umenyamaza tu. Hata Bwana amekubariki na vitu ambavyo ni vingi. Yaani amekubariki, na katika kukubariki mpendwa, ujue ya kwamba Bwana anakubariki ili ukaweze kuwa msaada kwa watu wengine. Bwana asifiwe. Lakini si ni kwamba wewe umebarikiwa lakini wewe una uchoyo. Na mpendwa, hata katika tu ulimwengu tu wa kawaida tuliomo, unapoangalia watu ambao wananawiri, ukimuona yeye kila wakati tu ni mzuri, ukiona yeye anatoa ushuhuda wa baraka, anatoa ushuhuda wa ushindi, na ukitazama kwa macho unaona.
Pendwa, watu hao hugharamika. Bwana asifiwe. Me, I had a niece who told me there is no God. Akasema Mungu, shuhuda nilisikia kwa Mungu ilikuwa ni kwamba anatenda mambo mazuri na kwa Mungu ni raha. Ukienda kwa Mungu hakuna mateso. Na akasema ninaishi kuingia surgery every now and then just for the purpose of telling God that I am here and this is what I want. Anaambiwa kwamba una hii uvimbe, kwa hivyo wakaweze kuoperate so that you can be able to have a pregnancy. Kwa hivyo tunaongelea juu ya maji masafi na maji ambayo yasiyo safi. Maana katika magugu na ngano, wakati mvua inanyesha, inatafuta ngano pekee ama inanyesha mpaka kwa magugu? Sasa ndio magugu bado tunaelewa kwamba kuna Dead Sea na kuna fresh water sea. Maana Dead Sea, magugu haya ijapokuwa yatakuwa yafikie kukomaa, yatakupa mazao utaweka ghalani. Lakini sasa tunapoangalia ngano itatupa mazao. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba wewe pia usiwe Mkristo ambaye ni gugu. Bwana asifiwe. You are not following Jesus, just remain on that given name. If you are following Christ, enda katika nafasi hiyo. A day is coming when you'll have nobody to say about your deeds or about your life, but your deeds will now stand for your truth. Na hata mbingu litashuhudia ya kwamba aliyafanya mazuri. Ukatende yaliyo haki mbele za Mungu, ukatende yanayempendeza Bwana, ukatende yale ambayo unastahili kuyatenda. Maana siku yaja ambaye wewe pekee na Mungu wako ndio mtasemezana. Bwana asifiwe. Why? Kwa sababu ana vingi na yeye ana vyote, na alivyo navyo havipunguki, na ndio sababu haupungukiwi. Bwana asifiwe. Katika wafuasi wa Yesu alisema katika Mathayo, amini katika Marko, hiyo Marko ambaye ni mstari wa 8:34, ambaye imesema ya kwamba you deny yourself, jinyime, na utakapojinyima baadaye uchukue msalaba wako na umfuate Yesu. Hizi zingine ndizo Bwana, Biblia inasema ya kwamba Bwana atazidisha tu, maana tayari umemtazamia akiwa the origin and the source of everything that we need as a human being. Bwana asifiwe. Ambaye inasema utakapokaa ndani mwangu, ama tawi hilo likaalo ndani mwangu litazaa sana, ama litazidi kuzaa. Na pia kuna mahali nasema lisilozaa hilo huwa limetupwa. Kando kando miti yake imepandwa na iko na majani yaliyo mabichi na matunda yake haitindiki. Bwana asifiwe. Matunda haya ni matunda ya rohoni tu. Maana matunda hayo tutakayo yapata ni kwamba tutakuwa tumefanya kazi, tumeenenda na mienendo ambayo inapendeza Mungu, na Mungu atataka na Mungu atapendezwa na matendo hayo, na atapendezwa na bidii tuliyo nayo, atapendezwa na kazi tuliyo nayo, na baadaye itakuwa ya kwamba yeye atatubariki kupitia hayo. Bwana asifiwe. Hataweza kukuweka kwenye mabaya, bali atakuelekeza ili kwamba ukashike njia. Kwa hivyo ni vema tukaweze kuwa wale ambao pia tuko na bidii katika kumtafuta Bwana, akaweze kunineemisha, akaweze kutufundisha, tukalisome neno la Mungu, tukaweze kulicheua, tukaweze kulifahamu ya kwamba tukaenende katika njia iliyo sawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ni wale ambao ni wana wale ambao tunalisikia neno la Bwana, lakini Baba anapotuangalia anatuweka katika vikundi viwili, ya kwamba katika neno langu kuna wale wanalisikia na wakaweza kutenda sawia na mapenzi yake, na kwa hivyo hao ndio watu ambao wanaona kwamba neno lake linaendelea kusambazwa, maana hawalikatalii. Matendo mazuri wanaendelea kuyasambaza, maana hawakatalii. Baraka wamebarikiwa naye na Bwana wanaenda kusambaza kwa wengine, wao hawawezi kukatalia ama wakawa wachoyo kwayo. Na kuna wale ambayo Bwana baada anaona ya kwamba neno ijapokuwa linakuja, kuna wale ambao wao hawezi tingika.
Hakuna mazao wanapata, hakuna matunda, na hakuna kile wanashiriki na mwingine, hakuna kile wanatoa. Kwa hivyo anawaonyesha, I mean, anawalinganisha na watu wale ambao hakuna kuzalisha, kwa hivyo wamekuwa barren, they are not producing anything. Na Mungu anasema hata katika maandiko ya kwamba unapotengeneza njia, hata mito jangwani anaachilia. Ni kumaanisha kwamba maji ya Mungu, neno lake linaponya. Mahali kuna ukame, yeye huachilia uzima. Mahali ambapo hatuna jani lolote, Bwana huachilia.